Naam, tukisalia hapo hapo kwenye sekta ya afya ni kwa wanagenzi wapatao 4,000 wakiwemo madaktari, wanafamasia na wataalamu wa meno wameapa kukita kambi nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Nairobi hadi watakapokabidhiwa barua za kutumwa mahali pao pa kazi. Haya yanafuatia kile wanachotaja kuwa kushindwa kwa serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano mwaka huu ambapo serikali iliahidi kuwakabidhi barua hizo kufikia tarehe 7 miezi hii. Leo adhuhuri nje ya jumba la afya Nairobi, milio ya vuvuzela na firimbi na nyimbo za manung'uniko zilisikika hewani. Miongoni mwa wanagenzi hao ni Daktari Blasio Were ambaye amekuwa akisubiri barua ya kutumwa mahali pa kazi kwa miaka 2 sasa ili kumwezesha kupata ujuzi wa kikazi utakaofanikisha kupata leseni ya kuhudumu.
Sema kwamba ingeweza kutupa barua kuanzia mwezi wa 4, na barua hizo zilipotoka hazikuwa zinaambatana na mkataba wa mwaka 2017.
Lakini kwake hii imesalia kuwa ndoto. Malalamishi yake yanashabihiana na yale ya maelfu ya wanagenzi wenzake.
Sabotaging the lives of these Gen Z doctors that you are seeing out here. They don't want to be posted in batches.
We are yet to do postgraduate training. We have a doctors. Kenya has less than 500 surgeons, and those surgeons should come from us.
It's not really genuine for people to violate the CBA, which is actually a legal process, and just assume that you shall pay them this amount of money when we clearly see that the country has money for other things.
Licha ya serikali kuahidi kuwapa barua za kutumwa mahali pa kazi kufikia jana kupitia mkataba wa maelewano ulioafikiwa mwezi, ahadi hiyo bado haijatimizwa.
And is our right to be posted within 30 days of completion of studies as per our legal CBA, which was deposited in the labor court.
As you know, the law says that if you practice medicine without license, you're liable to 3 million shillings fine and 5 years imprisonment. You see, that is a hefty penalty for me to afford. Therefore, I cannot practice.
Miza matumbo. Na sasa baadhi ya wanagenzi hao waliokamilisha masomo ya miaka 6 vyuoni wanaonekana kutamauka.
Some of us are actually, there are people that I know that are gatemen, some that are my colleague, I know who are house helps, and they are doctors, for heaven's sake.
We have been at home for 2 years now. Our knowledge is decaying and we are losing opportunities to advance our lives. The psychological suffering we endure is immense. We cannot practice medicine. Many of us are grappling with depression and suicidal ideation due to this injustice.
Lakini wanasisitiza hawatetereki.
All interns must be posted today with payments as per the 2017 CBA between MOH and KMPDU.
Post us and pay us, pay our postgraduate doctors.
Maandamano hayo yaliendelea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, huku mkubwa zaidi pindi muda ulivyozidi kuyoyoma. Sarafina Robi, Darubini.